Simama kwa miguu yako, sema maneno machache mbele za Bwana, tuende kusikia neno. Mungu utukuzwe. Pokea sifa na heshima na adhama, maana wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unaweza, wewe peke yako ni mkuu katika maisha yetu. Tunakuabudu mchana wa leo, tunakutukuza siku ya leo. Hata sasa sema nasi Mungu, tuko tayari kusikia. Takasa maisha yetu, tusamehe maovu yetu, utujaze na nguvu zako, ukifungua macho yetu ya ndani tukuone na tukusikie. Asante kwa ajili ya watumishi wako wote walitumika siku hii ya leo ili kutuandaa kukusikia, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuseme wote amen. God bless you. Kitabu cha Waebrania 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 16. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, bado kwa jinsi aliyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Kwa hiyo akahukumu makosa ulimwengu, akamrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. 9. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema moja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliahidi kuwa ni mwaminifu. 12. Kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. 13. Hawa wote wakafa katika imani. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba watatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. 16. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Mungu haoni haya, haoni aibu kuitwa Mungu wetu, kuitwa baba yetu, maana ametutengenezea mji. Pande mbili za imani, two sides of faith. Imani ni nini? Imani kuna tafsiri kadha wa kadha. Nikupe tafsiri mbili ambazo naona ni tafsiri sahihi zaidi. Imani Ni kusadiki katika Yesu tu. Nazungumzia imani yetu ya Kikristo. Imani yetu ya Kikristo, our Christian faith, ni kusadiki katika Yesu Kristo tu kwa ajili ya wokovu moja, na kwa ajili ambayo kwa uwezo, mambo ambayo kwa uwezo wa kibinadamu huwezi kuyafanya au hayawezekani. Tunazungumzia wokovu, lakini na mambo mengine ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani. Unasadiki kwamba Yesu anaweza. Katika Ibrania sura ya kwanza, tafsiri ambayo iko moja kwa moja hapa, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo, the evidence, the conviction of the things not seen. Manake ni kuwa na hakika mambo ambayo hujayaona bado, lakini una hakika nayo kwamba yanawezekana, kwamba yatakuja, kwamba nitayapata. Ni bayana, unakuwa na hakika, unathibitisha. Mambo ya imani sio mambo ya kisayansi, sio mambo ya kuona. Paulo anasema tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Ukitaka kitu uone au kitu ambacho ni halisi, haiwi imani tena, ni uhalisia wa jambo. When we talk about faith, maana yake unazungumzia kitu ambacho hakishikiki kwa namna ya kibinadamu, lakini kipo, kina uhalisi, kina uhakika. Kwa Kiyunani imani inaitwa pistis. Pistis. Pistis maana yake, tafsiri yake ni total dependence and total reliance on God. Kumtumaini na kumtegemea na kumwegemea, kujiachia kwa Mungu kikamilifu. Maana yake huzitegemei tena akili zako, hutegemei vitu vya kwako, unategemea kwake. Sasa unapoamini, maana yake huyu unayemwamini ana nguvu kuliko wewe, ana uwezo kuliko wewe, anajua mambo kuliko wewe. Ndio maana ya imani. Maeneo mawili ya imani. Eneo la kwanza linahusika na uhusiano wetu na Mungu. Two sides of faith. Mara nyingi watu wanaongea upande mmoja, mimi nitausema baadaye. Nianze na eneo la kwanza, the first side of faith, ambayo hasa ndiyo ya muhimu, hasa ndiyo inayotuunganisha na Mungu. Tunamwamini Mungu anatuokoa, anatusamehe dhambi zetu. Upande huu wa kwanza ndio upande ule wa milele. Yatarajieni yaliyo juu, sio yaliyo chini. Yasiyoonekana, mnaamini kwa yasiyoonekana kuliko yanayoonekana, maana yasiyoonekana ni ya milele, yanayoonekana ni ya muda. Sasa watu wameweka zaidi imani katika mambo ambayo ni temporary. Temporary. Tunapozungumzia mambo yasiyowezekana au mambo ambayo ni magumu, anafikiria kiwete kutembea, mfu kufufuka. Nisikilize, hayo ni madogo sana kwa sababu ni ya muda. Hata Lazaro alifufuka katika wafu, inaonekana ni muujiza mkubwa kibinadamu, lakini kiroho sio muujiza, maana baadaye akafa tena. Hata mtu akifufuka, hata kiwete akitembea, hata tasa akizaa, ni muujiza ndio, unasaidia hasa wasioamini, lakini that is temporary. Kwa kibiblia sio hasa muujiza huo hasa. Muujiza wenyewe ni kumbadilisha mtu huyu aliyeshindikana na magereza na polisi, huyu aliyeshindikana na wazazi wamemkatia tamaa, huyu ambaye anatumia madawa kulevya, ni mwenye dhambi, ni kahaba, ni changudoa. Nguvu inaingia inambadilisha, anakuwa mtu mwingine. Msamaria aliyeshindikana, watu wote wanamfahamu, analiza wanawake, amenyang'anya waume zao, anajua mbinu zote. Leo hii anapokea imani, imani inayoishi, imani iliyo hai. Hii pekee ndio imani ya ajabu kuliko imani zingine zote. Imani ya kwetu, imani ya Kristo, imani katika Yesu, uhusiano wetu na Mungu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Uhusiano wetu na Mungu, tunasikia tukajiona wenye dhambi, tukaamini kwamba yeye pekee ndiye Mwokozi, tukajiona sisi tu wenye dhambi, tukamuita akatuokoa. Imani katika Kristo. Bila kuamini huwezi kukiri, bila kuamini huwezi kuomba. Tumemwamini, ndio maana tukaacha miungu mingine na kuiacha dunia, kwa sababu tumeamini kwamba Yesu pekee ni Mwokozi, anaweza, ana mbingu ya kutupeleka. Tumemwamini, tumeendelea kusubiri, hajaja bado, tunaendelea kuamini. Tunajua maana ametubadilisha, amedhihirika katika maisha yetu. Hatubahatishi, we are sure it is the evidence, it is the conviction of the things not seen. Ni uhakika, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Uhusiano wetu na Mungu. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4, kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Nisikilize, imani hii pekee ndio imani inayoshinda. Wamejaribu kuwaua mitume na manabii wakitegemea kwamba kanisa litashindwa. Nisikilize, anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Imani hii ni imani isiyoshindwa. Huwezi kuishinda imani hii kwa kuwa kukata kichwa. Huwezi kuishinda imani hii kwa kutishia watu. Zamani nilivyokuwa nahubiri, nikaingia mahali fulani, mahali nyeti pasipotakiwa kuingia, nikakuta nimeshindwa kulala, nikawa nimeshindwa, nikaingia mahali fulani kuhubiri, nikakamatwa, nikawekwa ndani. Nilipokuwa kule mahabusu miaka hiyo kule, nikaendelea, maana Yeremia anasema ni kama moto. Yeremia 20 ni kama moto. Hii imani huwezi kuielezea. Ndio maana Daudi anasema onjeni muone ya kama Bwana ni mwema. Imani hii inakuunganisha, inakushikamanisha na Yesu. Ni kama vile unakuwa huna akili timamu, huelewi chochote, unachoelewa ni wewe tu na Yesu, kama Yesu pekee ndiye kila kitu katika maisha. Nilipokuwa kule ndani, wale walioniweka, wale polisi wa huko, ma MP, military police, wabaya kabisa wale, wakanisikia nikiwahubiria wafungwa kule ndani. Asubuhi akasema huyu mtu sasa tulifikiri tumemdhibiti, kumbe na huku nako anahubiri, bora atoke. Maana huku nako, maana imani hii ni kitu cha maana, inakushikamanisha, inakuungamanisha. Paulo na Sila walipomwamini Yesu wakamtangaza, wakamsema, wakasema tuwadhibiti hawa, wakawadhalilisha, wakawatupa ndani kule Filipi. Imani hii ni ya ajabu. Wale wengi kule ndani hawakumbuki na majeraha, na wale waliowadhalilisha wakaendelea kuimba na kumwamini Mungu. Imani hii ni ya ajabu. Nazungumza leo uhusiano wetu na Mungu, kusadiki katika Yesu tu bila kutegemea kingine chochote. Anasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu. Huku ndiko kushindako ulimwengu. Unashinda dhambi na vishawishi vya dunia. Hiyo imani yetu. Nisikilize, nimesema asubuhi hii imani yetu, this faith, this pistis does not have a defeat vocabulary. Haina kushindwa. Haina kushindwa wapendwa. Imani hii ndio anasema huku ndiko kushindako ulimwengu, na hiyo imani yetu. Biblia katika Waebrania inaongea mambo ya ajabu. Inasema hawa watu wakafa. Wakafa. Mstari wa 13 anasema hawa wote wakafa katika imani. Haisemi walipata magari, inasema wakafa katika imani. Two sides of faith. Upande huu makanisani hausemwi. Wanasema tu amini upate vitu, pata hela, pande cheo. Nisikize. Uko upande mwingine huu ambao huambiriki, husikii chochote.
Hata ukose, upate, uishi, uinuliwe, ushushwe, unaendelea kuamini, maana umeunganishwa na Yesu. Yesu yuko ndani yako, wewe uko ndani yake, hata huwezi kuelezea. Inaandikwa hapa, hawa wote wakafa. Mstari wa 13, wasijazipokea zile ahadi waliahidiwa, hawakuzipata mpaka wakafa. Wanaendelea kufanya nini? Kuamini. Hawa wote wakafa wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia. Inauma, lakini yaani unaziona tokea mbali, unaamini, unashangilia mpaka unakufa. Kwa imani hii sio katika kupata tu, imani hii ni katika kukosa pia. Ndio upande unaosema. Maana kumaunganishwa na hiyo sio kwa sababu ya vitu, sio kwa sababu ya kupata, sio kwa sababu ya kubembelezwa kama katoto na kapandazi na bagia ili umwamini. Yesu hakuhongi ili umwamini. Unamwamini kwa kuwa unampenda na uko tayari kutoa maisha yako na kufa kwa ajili ya imani hii, na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Mstari wa 16, lakini Sara sasa waitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Imani hii upande huu naosema ni kutamani nchi iliyo bora ya mbinguni. Paulo aliacha, hakuenjoy hata maisha ya familia. Unaposoma wenzako kuendelea huko, hata mke hana. Huoni kama anajenga majumba, anaendelea, anatoka Galatia, anakwenda Makedonia, anakwenda Akaya, anakuja Asia ndogo, baadaye anataka kuweka Santa Rumi ili aanze kazi Spain, Hispania. Anaishia kufa akiwa gerezani na house arrest kule Rumi. Anaandika nyaraka, anawahubiria watu akina Onesimo wanaokoka. Anaendelea kuchochea karama mpaka mwisho wa maisha yake, anakufa. Miezi 6 kabla hajafa, anamwandikia Timotheo mwanaye, anamwambia, sikiliza Timotheo mwanangu, mimi sasa ni mzee, wakati wa kumimina kwangu umefika. Anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Vita vizuri vya nini? Vya imani. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sasa nimewekewa taji ya uzima. Nimevipiga vita vizuri vya imani. Kuna kuvipiga vita vizuri vya imani, na kuvipiga vita vizuri vya imani sio kupewa magari, ni kuteswa bado kaendelea kumsema Yesu, ni kupita kwenye majaribu bado kaendelea kumwamini, kwa sababu unaangalia mambo yasiyoonekana ambayo ni ya kudumu. Anasema Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao. Akiwatazama watu wa aina hii wasiotazama vitu, wanamwamini, wako tayari kusacrifice. Mungu haoni aibu kuitwa baba, kuitwa Mungu wao. Shadraka, Meshaki na Abednego walimwambia Nebukadneza, tunaamini kwamba Mungu wetu anaweza, la hata asipotuokoa. Ndio upande unaosema hata asipotuokoa. Ni Daniel sura ya 3. Wanasema hatuko tayari kusujudia sanamu yako uliyotengeneza. Kwa imani Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa mtoto wake. Sura ile 11 mstari wa 17, anamtoa mtoto aliyepewa pekee, tena uzeni, ana miaka 100, amezaa katoto ni kamoja. Mungu anamwambia katoe, anakatoa kwa imani. Na ukumbuke hajui kama atapata mwingine tena, maana Sara ameshazeeka, hawezi kuzaa tena. Haka anaambia katoe kwa imani, anakatoa kwa imani. Mungu akwambia toa mali yako, toa kiwanja chako, toa gari lako, Toa mshahara wako, toa fedha zako. Unataka utoe kwa imani. Kwa imani. Mwenzako aliambia atoe mtoto. Jiangalie wewe mwenyewe, wewe mzazi una mtoto, unaambiwa toa mtoto. Hata kama unao watatu, toa mmoja. Sio kama mtaweza. Utoe mmoja. Unao wawili, watatu, wanne, toa mmoja. Ngumu. Yeye ana kamoja. Tena uzeeni anaambia toa, anatoa. Mstari wa 24, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Kwa imani anakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa imani. Kwa imani unakataa kutenda dhambi kwa sababu umri unaenda. Kwa imani unakataa kuhonga rushwa ili upate kazi. Kwa imani. Na baada ya hapo unahenya kweli, maisha magumu, hela huna. Kwa imani una survive katika shida kwa sababu kuna kitu kinakuunganisha na Mungu ambacho huwezi kukielezea. Unakumbuka gharama aliyolipa kwa ajili yako kwa imani. Kwa imani Paulo na Sila walimsifu Mungu gerezani wakiwa na maumivu. Kwa imani. Mstari wa 36 anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam na vifungo na kutiwa gerezani, walikatwa kwa misumeno, waliaibishwa, waliuawa kwa upanga, walikuwa wahitaji, waliteswa, wakatenda mabaya. Kwa imani. Upande huu hatusemi, tunasema tu imani kupata magari, kupata visu, kupata, nisikilize, kuna kwa imani ukapata shida kwa imani. Warumi sura ya 8:35, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Hao imani katika Kristo. Je, ni dhiki? Je, ni shida? Ni adha? Ni njaa? Ni uchi? 8:35 Warumi anasema ni nini? Maana yake kitakachotutoa katika hii imani, je, ni upanga? Anasema hakuna. Hakuna. Sasa wachanga kiroho, nimalizie kwenye eneo hili. Wachanga kiroho anafikiri imani ni kupata tu. Filipi sura ya 4 kuanzia mstari wa 10, Paulo anasema nimejifunza kupata na kukosa. Nimejifunza kuwa juu na kuwa chini. Nimejifunza kuheshimiwa na kudharauliwa. Anasema mstari wa 13, nayaweza mambo yote. Mambo mangapi? I can do all things. Nayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Mchanga wa kiroho mwingine nilimkuta mara anasema Yesu, usiponipa mume mwaka huu mimi naacha wokovu. Na kweli akakosa mume akaacha wokovu. Hivi ninavyoongea ni marehemu. Nilimkemea, hakuelewa. Sema hamna. Hamna. Atakuwa anitende yake. Nataka mwaka huu anipe mume. Asiponipa naolewa na yeyote. Kweli akaolewa na mlevi mmoja. Wakahama kutoka Mbeya wakahamia Mwanza. Baadaye akapata ukimwi akafa. Mwingine akasema, Yesu usiponiponya ugonjwa huu naenda kwa waganga. Naenda kwa waganga. Dawa ya mwisho wanatembea na wewe. Nimehudumia watu amelala na mganga. Mwingine akaniambia, mchungaji, nikimwambia mume wangu ataenda kuua. Kuna mambo watu wanakutana nayo. Dawa yake ya mwisho utakuwa mke wangu leo. Ndo anakutibu hivyo mganga. Gani? Yesu amechelewa kumponya. Huwezi kumweka Yesu kwenye kona kwamba Yesu nakupa miezi miwili. Kuna watu wa ajabu wachanga kiroho. Hiyo sio imani. Two sides of faith. Nazungumzia hii ambayo hata ukichelewa kupata jibu lako unaendelea kuamini. Hakuna kwenda kwa mganga, hakuna kupunguza moto, hakuna kusurrender na kusalimu amri kwa adui.
Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mtu mmoja seme amen. Mtu mmoja seme amina. Shangilia Bwana kwa makofi. Imani hiyo sio nyepesi kiasi hicho. Pistis ambayo imegharimu damu ya Yesu msalabani kwa ajili yetu. Imani hii ina uzito, ni kitu kikubwa, inahusika na uzima wa milele, inahusika na uhusiano wako wewe na Mungu. Umesadiki katika yeye, akupe ni sawa, akichelewa ni sawa, amekuokoa, amekupa uzima wa milele. Iko siku utakaa na Bwana milele. Hii ndiyo imani yetu ya kweli. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Two sides of faith. Nije sasa kwenye ile ambayo ni common kwako. Upande wa pili wa imani ni kusadiki katika uwezo wa Mungu usioshindwa kwa jambo lolote. You have to balance the two. If you don't, hufiki mbali katika safari hii. Lazima ujue mapenzi ya Mungu, lazima ujue nyakati za Mungu, lazima ujue kusubiri, lazima ujue kungojea na kumwamini Mungu hata akichelewa kwamba anaweza. Likichelewa jibu lako haina maana kama Mungu ameshindwa. Mungu ana makusudi mengi katika maisha yetu. Anaweza karuhusu akakupitisha mahali fulani pagumu. Endelea kuamini, endelea kumtaja, endelea kusadiki, usipunguze moto, usiweke maji, maana yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa hapa nataka nikuonyeshe ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 4, kuna maandiko pale yanamsema Ibrahimu, anasema akatarajia. Ni kutarajia mambo yasiyotarajiwa, ni kuyataja mambo hayapo kana kwamba yapo. Anasema hakuwa dhaifu wa imani kwamba Mungu anaweza kufufua hata tumbo la Sara lililokufa. Hiyo ipo. Mungu anafufua hata maiti. Mungu hashindwi na lolote. He is omnipotent God. He is all powerful God. Uwe na hakika na mambo ambayo kwa akili za kibinadamu ni magumu. Luka sura ya kwanza mstari wa 37, Gabrieli akamwambia Mariamu msichana, mimi ndiye malaika Gabrieli, nasema mbele za Bwana nisikilize. Mungu akiamuru jambo linakuwa. Yaani binti anazaa mtoto bila mume. 37 anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Nataka tuseme wote, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Nasema tena, hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Tuseme wote kwa sauti, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Nataka uwe na imani kubwa juu ya Mungu. Mimi nasema imani hii, upande huu wa pili, ni mkono wa kiroho kuchukua mahitaji yako kwenye ghala la Mungu ambalo halipungui chochote. Ni macho ya kiroho yanayoona beyond the obstacle. Kuna kikwazo, lakini haya macho, imani hii inaona kutowezekana kwamba kunawezekana. Hiyo ndio imani ninayoisema kwako. Kwa lazima ujizoeze kama unaamini katika Mungu na kwamba inaenda kinyume na utaratibu wa kisayansi, na kama inawezekana kufanya mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu hayawezekani. Fanya kama Ibrahimu, unayataja mambo ambayo hayawezekani kana kwamba yapo. Na katika Warumi 14:25 nasema kila tendo lisitokana na imani ni dhambi. Anakubana kabisa, uwe na imani na Mungu. Usipoamini jione kama wewe unatenda nini? Dhambi. Sema maneno ya imani, tenda matendo ya imani, fanya vitendo vinaonyesha kwamba unamwamini Mungu. Fikiri mawazo yanaonyesha wewe unamwamini Mungu. Imani hii iko katika maeneo makubwa mawili, ni kukiri na kufanya mambo ya imani.
Kukiri, kusema. Kama unaamini kwamba Mungu anaweza, hakuna asiloliweza, unaanza kukiri ushindi, uwezo wa Mungu na nguvu zake, kwamba kuna mlango, hata kama mlango, anza kusema. Imeandikwa katika Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale upendao watakula matunda yake. Unasema semaje? Je, unavyoongea unaongea kama mtu wa imani au unaongea kama mtu mwenye mashaka? Kwa sababu mdomo wako, watu wengi sana wamejiroga na midomo yao wenyewe. Mlo umekuwa wa shida, umechemsha maharage chukuchuku, alafu umeomba Mungu abariki kile chakula chako, au unaanza kula unasema hii yani haya maharage leo tumbo sijui kama nitalala. Yaani mwenyewe unaroga tena chakula ambacho umekiombea. Ingati kande hizi lazima tumbo litauma. Huku umetoka kumshukuru Mungu, baada ya kumwambia Mungu hiki ambacho ndio umenipa nakipokea kwa shukrani, hata kama kuna ingredients hapa zinakosekana, kwa uwezo wako Mungu ziwemo ili niwe na afya nikutumikie. Tamka maneno ya imani. Acha kuroga maisha yako mwenyewe. Mchumba amechelewa, unajiangalia kwenye kioo, unasema ona mapua haya, naona ndio sababu sipati wachumba. Wewe mwenyewe unajiroga. Sema angalia, angalia kichwa changu kina masoso. Mnajua masoso? Unajua masoso yanafaa kwa wanaume. Wanaume wenye uwezo wa hesabu na physics wana masoso. Yaani nywele zinasogea kidogo. Kama Bwana Emmanuel hapa. Wanakuwa na akili sana hawa, hasa hesabu na physics. Kama hafanyi hesabu na physics amezikimbia tu makusudi. Sasa mwanamke ukiwa na masoso masoso au matuse. Matuse ni yale yanajaa humu. Sasa unajiangalia unasema angalia masoso, angalia matuse, ndio maana sababu nini? Kumbe wala sio sababu. Sio sababu. Unajua kuna wakati unaweza ukawa una akili sana. Unajua wanaume hawapendi mwanamke mwenye akili sana. Unapoona jamaa alijimwamba fai. Alijikakamua. Kama una akili nyingi ujue kama alikuja ndio wala anaweza kaja. Sema dada Njikulila na ujumbe wako. Alafu hasemi anaondoka. Anasema na ujumbe wako. Sasa na wewe usionyeshe makali yako mpaka unatisha watu. Tengeneza mazingira kuwarahisishia watu kazi. Na ukiwa kwenye maombi usijiseme kwamba sipati mchumba kwa sababu mimi mbaya. Unasema Yesu umeniumba vizuri, naona wajamaa wanaogopa, naomba wawezeshe, wape ujasiri, maana nataka mume. Unaitengeneza vizuri, si unaroga mwenyewe kwa maneno yako. Mtu mmoja seme amen. Sema tena amen. Kwa hiyo unakiri, tuliamini, waliamini wakanena, na sisi leo tunaamini. Isindikize na maneno. Jisemee mwenyewe maneno mazuri. Semea watoto wako maneno mazuri. Sio mtoto wako akifeli hesabu 5, wewe ndo bogasi kama shangazi yako. Kesho hawezi kufanya hesabu huyu. Maneno yana nguvu. Na neno lina nini? Neno. Neno tu. Ulimwambia tu, unajua dada, mimi nakupenda. Yaani nimeangalia sijaona kabisa. Yaani wewe na akili zake. Akarudi nyumbani hakukuambia tu, kajiangalia kwenye kioo. Yaani neno lina nini? Lina nguvu. Hawasemi. Yaani anajitabashamulisha, sio ni Kiswahili, kwenye kioo. Maana umemwambia unafanya nini? Mpaka amekuwa mke ulisema neno.
Ukimwambia mtu wewe ng'ombe, inamtengenezea mahali na nguvu, inampa akili ya ng'ombe, anakugonga. Si umemwambia ng'ombe? Anakuwa ng'ombe, anakudunda, maana umemwambia wewe nini? Ng'ombe. Neno lina nguvu. Kwa hiyo inategemea unajiambiaje wewe mwenyewe. Wakati mwingine you speak the word against your situation. Una hali gani na kutatiza? Isemee neno, itabirie jambo. Mtu wa imani ujue namna ya kuzungumza. If you've been around me for a long time, ukikaa karibu na mimi kwa muda wa kutosha, utagundua kwamba mimi naongea maneno ya ujasiri hata kama sina hela. Mmoja juzi ameniambia, wewe mzee lakini mbabe. Mzee mbabe. Mimi sio mbabe, mimi nina imani. Mimi namwamini Mungu. Sasa kama tabia mojawapo ya mtu mwenyewe ni ubabe, basi naipokea. Huyu mwanangu alikuwa anaanzia uchumba juzi. Amekuwa karibu karibu kidogo miezi michache hii. Akagundua kumbe mzee mbabe na anatumia imani. Anamwambia tunakuja Iringa huko wiki ijayo. Mchumba anauliza, je, umejiandaa? Sema wewe usiwe na wasiwasi. Amepata hela leo, wanaenda kesho na wamemaliza mahali. Lakini juzi ameniambia nimejifunza kitu. Kumbe mambo mengine unajichelewesha mwenyewe kwa sababu ya uoga wako. Unaangalia situation, sikiliza. Kama unataka kuwa mtu wa imani, usiangalie mazingira, usiangalie ulizonacho, usiangalie bank account. Anza kusema. Hey, anza kusema. Anza kunena. Tunaamini, kwa hiyo twasema. Lakini swali, unasema nini? Unaamini, unasema hayo, unasema nini? Nauliza, unasema nini? Mimi siamini katika kushindwa. Nasema hivi, siamini katika kushindwa. I can be challenged in a process, yes. Lakini siamini katika kushindwa. Ukimwamini Mungu utatawala kokote. Ukienda Uingereza utatawala, ukienda Korea utatawala, maana Mungu ni omnipresent, yuko mahali popote. Maana muamini niliyekuwa naye kule Busokelo Tukuyu, ndio huyu niko naye Biharamulo kule Kagera, ndio huyu niko naye Taipei Taiwan, ndio huyu niko naye hapa London, ndio huyu niko naye kwenye ndege, ndio huyu huyu niko naye New York. Sio New York, New York. Ndio huyu huyu. Hallelujah. Mtu mmoja samshangilie Bwana Yesu. Kama we ni mtu wa imani pamoja nami, unaamini katika Mungu wa yasiyowezekana, He is the specialist for the impossible. Ngoja ni mchallenge, nimuongezee maneno Don Moen. Na kama ananisikia asikilize, kama hajui Kiswahili afundishwe. Anaimba, God will make a way where it seems to be no way. He works in ways we cannot see. God will make a way for me. God will make a way where it seems to. Aimbe hivi, God will make a way where there's completely no way. Sio where it seems to be no way. Kama it seems, maanake kuna dalili, there's an opening somewhere. Jamani, bahari ya Shamu ni bahari, bahari ni bahari. Wengine mnatoka kule Dodoma hamjui bahari, au Morogoro, wakiona bwawa anasema ni bahari. Sio bahari, ile ni bwawa. Bahari hata mwisho huoni mwisho wake. Bahari hakuna njia. Huku kuna maadui, huku mlima na huku mlima, hakuna njia kabisa. Ndugu yangu Makisalo, miaka ile ulijua utaendesha gari? Hatukujua.
Lakini niliwafundisha imani hawa. Nikawa kama chizi, lakini waliinywa. Hawa waliinywa kabisa, wakasema hii. Maana nilikuwa naongea cheche zinatoka kwenye mdomo kabisa. Natoka kwenye maombi, nimejifungia wiki moja siku 5 kavu, nakuja nasimama na watabiria. Mhubiri mwenyewe amechoka. Kimtazama amechoka. Mama, sio hivyo amevaa na bazee lake. Mhubiri amechoka, ndio maana akasema jamaa ana ujasiri, akili nyingi, lakini hela hamna. Yule unamuona kabisa. Lakini lile neno linavyokuja na nguvu na dalili zinaonekana, watu wakaamini, watu wakapata watoto, vipofu wakaona. Yupo askofu mmoja alipofuka macho, nikamwombea akaona, yuko mjini hapa hapa, alikuwa kipofu kabisa. Mimi siweki kwenye YouTube wala kwenye Facebook wala siandiki gazetini. Hata hapa hapa kuna maajabu yanafanyika, na yenda kimya kimya. Apewe utukufu nani? Akiamua kuniibua ataniibua kwa style ambayo wote mtatoa macho yenu namna hii. Maana Mungu ana njia nyingi za kuwainua watu. Nasema Mungu hahitaji msaada wako. Akiamua kukuinua na inua, sema amen. Hey! Unaweza ukafikiri watu hawakufahamu. Mungu akiamua kukujulisha atakujulisha tu. Kwani Yusufu aliinukaje? Daniel aliinukaje? Tena Mungu anapofanya anasababisha kitatizo fulani, alafu anawabana wote na kufungulia mlango sofu peke yako. Mungu mbabe. Mungu ana mambo yake. Muamini kwa sababu hashindwi. Anza kutamka maneno, anza kusema vitu vya mtu wa imani. Ukikuta mtu anaongea manyonge manyonge, mfukuze, hakufai. Anakuambia wewe ugonjwa huu, hey, hata shangazi yangu aliugua hivi hivi akafa. Mtu wa aina hiyo mfukuze, mwambie ondoka kwangu wewe usiye na imani. Mfukuze. Imeandikwa kila amwendeaye Mungu lazima aamini. Waebrania 11:6, kila amwendeaye Mungu lazima amini, lazima aamini kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wamtafuta. Lazima, nasema lazima. Kama wewe ni mmoja wetu, lazima uamini. Amini katika Mungu. Usipoamini utapata shida, utakuta mambo ambayo elimu yako haisovu, hela zako hazitatui, uzoefu wako haufanyi kitu. Anahitajika Mungu, supernatural power. Basi sema amen, sema amen, sema tena amen. Ukisema fanya mambo ya imani. Namalizia hapo kwa leo, kipande cha pili siku nyingine. Fanya mambo ya imani. Kama unaamini, fanya mambo ya imani. Fanya mambo ya imani. Tenda matendo ya imani. Tamka maneno. Weka mazingira ya mtu mwenye imani. Mfano, unaamini wewe utakuwa bilionea Tanzania, alafu huna hata account, huna hata business card, huna hata ofisi, hata namba ya simu unabadilisha badilisha, umetumia usajili wa dada yako. Yaani ona hata James, utashangaa inatokea jina Salome. Kuna watu wa ajabu, na kama ni mshirika wangu ukome, ukabadilisha hiyo mara moja. Hizo ni tabia za majambazi, kuficha majina yao. Huna address, wakili unapatikana wapi hueleweki. Sema napatikana tu pale pale Ubungo, napatikana pale pale Ubungo. Hamna, elezea ofisi yako iko wapi, namba yako ya simu ni ngapi, na isitokee jina la Hamisi, itokee la kwako. Utakosa hela hivi hivi kizembe. Nasema utakosa, utapishana na gari la mshahara kizembe. Kama wewe unaamini kuwa tajiri, kaki tajiri. Si unakuwa kwenye sherehe Sasa oya soda hizo. Matajiri hawahitaji soda. Matajiri kama vile ameshiba hata kama mkao wa kitajiri. Tajiri hapandi boda boda hata kama hana hela anadunduliza. Maana boda boda ni 1000, taxi si 2000. Tajiri, tafutiza kwenye mikoba yako, ongezea, panda taxi, maana una maintain status yako ya kitajiri. Vaa nguo ya kitajiri kama ya blue ile pale na bazera mama lao, unaonekana kama unazo hata kama kwenye mkoba kuna 500. Maana akili yako unaweka mindset yako kwa sababu unaelekea kwenye kuwa bilionea. Kuna watu hapa hawanielewi. Nilikuwa siku jana kwa YouTube nikamkuta padri mmoja mwenye imani ametembelea kanisa moja la Kiluteri hapa mjini. Sasa kaa anaelezea rafiki yake alimuomba waende kuangalia magari kwenye yadi. Anasema tulijaribu magari 17. Si Nissan X-Trail, si nini nini. Sasa muda unaenda, yeye akasema sasa ndugu yangu tutachelewa, si tulipe tuchague moja wapo. Asema sikiliza bwana, hapa mimi sina hela hata moja. Sasa unawasha magari yote tena ya watu. Akamwambia natangaza nia. Natangaza nia kwa Mungu kwamba namwamini. Nataka gari jipya. Nataka gari jipya. Nataka Mungu anipe gari jipya. Katika haya niliyojaribu haya 17 haya mapya haya, nataka moja wapo. Bwana akapata ushuhuda, ndo ameusema kanisani mahali. Nikaona huyu anaelewa somo langu. Fanya mambo ya imani. Mwaka juzi nilipoenda Marekani, nilimtembelea Professor Williams, tulikuwa na mama. Akasema sasa tu nikutembeze kidogo twende, tukaenda kwenye sehemu ya uamsho wa kwanza ya miaka 1700 na kitu Marekani. Tukafika hapo, tukaona historia na nini, watu wanafanya utafiti hapo, tukamaliza. Akasema sasa siku nyingine nikupeleke kwenye kiwanda kikubwa duniani cha Toyota. Yaani hao wameungana na Wajapani, wana plant yao kule Marekani. Sasa ni kubwa kuliko ile ya Japani. Nikupeleke huko. Wakafanya appointment, tukaenda. Wale jamaa wanatoa magari mapya zaidi ya 2000, zaidi ya elfu ngapi kwa siku? Mapya. Na yote yanapotoka, yani order zinakuwa yameshanunuliwa kabla hajatoka. Maana wanapeleka Ulaya, Marekani yenyewe. Nikiwa kwa tukaanza kuanzia hatua ya kwanza, kipande cha kwanza cha mlango na injini na nini, mpaka gari inatembea kule mwisho. Tulipomaliza tukaja hapa kwenye showroom, gari ambalo maana Lexus na Toyota zote zile new model. Sasa Professor Williams akasema sasa mgeni wangu, chagua gari moja, hebu ingia ujaribishe linavyokaa mle ndani. Mama kanacheka akasema sikiliza wewe utaelewa baadaye. Nikaingia mle ndani nikafunga mlango. Yaani unakaa kwenye gari utafikiri ndege. Lakini gari. Nitakununulia gari jipya. Kama hutaki shauri yako, nitakununulia gari jipya. Kama hataki mumsaidie atake, namnunulia gari jipya. Mimi namwamini Mungu wa yasiyowezekana. Fanya mambo yanayofanana na hiyo imani yako. Wewe unaomba Mungu akupe mume, mbona ukai kama mke wa mtu? Unavyoongea, unavyopika, unavyovaa. Yaani wewe unataka mume au unavaa mikanga yako kanisani, hujui hata deodorant. Kama huna 10,000 deodorant, nunua hata poda 500. Weka kwenye makwapa. Punguza. Mkikaa mnaongea, bahati mbaya mwenye harufu yake huwa haisikii. Unaidhibiti, maana wewe unajiseti kwa mke wa mtu. Sasa moja ya mambo yanayokwaza wapendwa bila kusema ni harufu. Unapiga mswaki hata mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana baada ya chakula na jioni unapoenda kulala, mdomo wako uwe nini? Fresh. Sasa wewe unajiandaa kuwa mke wa mtu, hata mkao wako Hauelekei kwamba wewe unaweza kuwa mke wa wewe unataka uwe mhubiri mkubwa duniani, hujui hata kutumia microphone. Kuna mhubiri Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mic haiwekwagi kwenye mdomo. Ukitaka kuwa mhubiri mkubwa, angalia ninavyofanya mimi. Kama sound haitoki vizuri, maana yake shida ni sound system, sio mimi. Maana nimetumia hizi miaka karibu 40 sasa. Hata vile vya kufunga humu navitumia, vile vya kwenye nini. Sasa unaweka, alafu unataka uwe mhubiri wa kimataifa. Ukipewa mic unaongea, unatemea mate kwenye mic. Huwezi kuwa mhubiri wa kimataifa unatemea mate kwenye mic zetu. Yaani unataka kuwa mhubiri wa kimataifa, mwimbaji wa kimataifa, hata note and basic hujui. Hata zile key do re mi fa sol la ti do huzijui. Unataka kuwa mwimbaji wa kimataifa. You can't. Anashangaa mwimbaji pale, nazijua hizo mimi. Sauti iliharibikaga nilianza kukemea pepo. Mimi nilikuwa mwimbaji. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa mume. Unaamini kuwa na mke mzuri. Kuwa na mke mzuri, alafu huact kama baba mwenye nyumba. Unavyovaa, unavyotembea, unavyoongea, utani utani wa kitoto, chumba chako kilivyo, kile chumba chako kile, vijana, chumba chako kile, kile chumba chako. Wengine leo mmetoka kama tukienda naenda kukagua, twende chumbani kwako, kaa nyuma naingia mimi. Ulivyo. Alafu unataka kuwa baba mwenye nyumba. Unaanza kwa kusema au unaanza kufanya mambo ya imani. Unataka kuwa mfugaji wa kisasa, tengeneza mazingira, tafuta shamba, weka mabanda, hata kama huna kuku, hata kama huna ng'ombe. Unataka kuwa mke wa bosi. Unajua kuna elimu tunafundisha namna ya mke wa bosi kubehave. Tuna kozi kabisa tunafundisha mke wa bosi anakuwaje. Kuna wengine kabisa yani hufai kwa kuuma wala kurumangia kuwa mke wa bosi. Mambo yako unavyofanya. Yaani wewe, ndugu mmoja ameita wenzake Dar es Salaam hapo miaka fulani iliyopita, mke wake amekusanya soda, amefungua, anakusanya vizibo na virusha rusha namna hii. Mke wa bosi. Huyo ndugu wa Tukuyu aliona aibu. Akatusimulia, jamani mwenzenu mnisaidie, nimekaribisha wenzangu waone mke niliyeoa. Ametuletea soda, akakusanya vizibo vyote, akakaa pembeni anavirusha rusha ile ya kitoto. Mke wa bosi. Tenda matendo ya imani. Unaamini Mungu kwa ajili ya nini? Kama wewe unategemea kuwa profesa, msomi, how is your study discipline? Unapoteza poteza muda tu. Topic zingine huzielewi, unaziruka. Huwezi kuwa expert kwenye eneo lako kama topic zingine huzijui. You have to master what you intend to do. Lazima uwe competent kwenye eneo lako. Hey, we are raising giants here. Kwenye eneo lako uwe bora. Lazima uamini Mungu kwa mambo makubwa, na haya yanawezekana kwa jina la Yesu. Nasema yanawezekana kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana. Na Mungu isiyotikiswa na kitu chochote. Tumepokea imani isiyotetemeshwa, isiyotikisika, isiyoyumbishwa na mapito na vitu. Tunaunganishwa na Mungu, tunamwamini Yehova, hata kama tutakosa tunachokitaka kwa muda, hata kama utakufa kama wale manabii wa zamani, hata kama utapita kwenye mapito fulani utakosa kazi, lakini uko mlango, kwa sababu katika kila mapito ya mwenye haki, mtu wa imani, lazima iko njia.
Lazima utapata exit, maana imeandikwa, jaribu halikumpata mtu isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Lakini kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, pamoja na hilo jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Whatever you are going through is normal, is common. Ni kitu cha kawaida sana, and you are capable of handling it. Amen. Amen. Amen.